Nisikilize kwa makini. Huku bwana kakako ana maisha mazuri, ila anaishi kwa masharti sana.
Masharti gani tena baba?
Nyamaza, sikiliza sasa. Nitakueleza nikija huko, ila nataka unirushie kama 50,000 hivi, na jambo langu nataka nifanye. Sio unajua mimi sio mtoto mdogo kupangiwa masharti nifanye nini na nini.
Ah, umeshaanza tena baba.
Wewe nawe mtoto wa kike ni rafiki wa baba, wa kiume ni rafiki wa mama. Kwani wewe uonagi kakako anavyomtumia vitenge mamako? Mimi analetea msuli tu. Oh, wewe ndio rafiki yako. Binti yangu, tumie 50,000 hata 9,000.
Basi usijali, nitakutumia.
Haya mwanangu.
Baadaye.
Kwao. Habari kwako?
Asante.
Sukari unaongea?
Sina.
Mke wangu, tumwahi mzee hapa.
Ndio.
Sio atakuwa kalala sasa hivi, wewe kajifungia kweli.
Nilipokuwa kazi yani nimefanya tu haraka haraka sijaimaliza. Sijui bosi kesho.
Hamna shida mke wangu, si unajua. Jifungia. Baba.
Baba.
Baba, anafungua huyu mzee vipi?
Au kalala.
Ulalaji gani sasa?
Pengine kalala kabisa na usingizi.
Baba.
Baba.
Au hebu chukua funguo mke wangu kwenye begi, funguo hapo itakuwa kalala mzee.
Ha.
Baba. Kulikoni?
Naomba nauli niondoke nyumbani.
Sasa nauli ya nini wakati muda ambao tulikubaliana bado baba?
Kuna shida gani kwani baba?
Huyu nani baba? Huyu nani?
Eti wewe nani?
Mzee usinizingue, nipe hela yangu niende.
Hela tena.
Nenda hela tena mzee wangu.
Na maana baba, ushaanza hadi kununua wanawake. Si mwanao huyu?
Wewe na wewe ungenisikiliza yangefikia hapo.
Ningekusikiliza nini? Haya babangu, yani hivi, ai ai, kofia umegeuza. Ha?
Hivi kumbe wewe mzee wewe. Yaani wewe binti wewe. Wewe unashindwa kutafuta vijana wenzio mpaka unakuja kuhangaika na wazee kama hawa bwana.
Wewe nimemnunua, mpe 3,000.
Si baba yako huyu? Si sawa na mwanao huyu baba?
Alafu wewe. Wewe ulikosa vijana wenzio mpaka uamue kutembea na wazee kama hawa.
Wewe huyu mamako mdogo. Msikiliza, mpe 3,000.
He? Wewe mzee, nani unampa 3,000? Tulikubaliana shilingi ngapi? 5,000.
Sasa 5,000, 5,000 muda mfupi tu.
Mbona mnanichanganya?
Muda mfupi tulikubaliana 5,000.
Nilipie.
Afu faza, wewe mzee. Wewe mzee. Hebu ngoja, mke wangu ngoja. Ngoja. Huyu tutaelewa.
Na maana kakosa kazi za kufanya mpaka aanze. Yaani hata huyu jamani si baba yako huyu?
Na hii ni kazi ya kufanya, tunapata hela.
Utaelewa.
Naomba 1,000.
Afu wewe mzee.
1,000 tulikubaliana shilingi ngapi?
Wewe mzee, wafu usinitibue.
Dada bye.
Siku nyingine nihitaji.
Mume wangu pole baba.
Miti.
Hebu nenda.
Nenda nenda.
Nenda bwana, nenda.
Bye.
Ah. Wewe mzee. Mke wangu chukua begi upeleke ndani. Pakikucha kesho. Tutajua.
Ah!
Baba yani unakosea.
Mimi nishageuza kila kitu, uchawi hauendi kwa mentali.
Unakosea babangu, unakosea.
Mzee sasa hivi muda umeisha, sasa hivi nataka ulale. Alafu kesho tutajua.
Yaani unakosea kabisa.
Hapa sasa hivi shabaki nusu saa tu. Kwa tunabaki kimya. Kimya. Alafu kesho pakikucha sasa. Tutajuana. Wewe si umeamua kufanya hivyo? Ushakosea mara ya kwanza baba. Mara ya pili baba. Hii sasa hivi umezingua baba. Unaondoka. Nilishakwambia kabisa. Hawezi kuondoka hapa mpaka masharti ya hapa yakamilike. Siwezi kumuua mke wangu au mama yangu. Unaondoka wewe ulokosea. Nishakwambia kabisa mimi, shamaliza. Nishamaliza nakwambia. Mke wangu umeondoka na funguo? Ah, huyu ataondoka atatoka. Mke wangu umeondoka na funguo, twende.